Ambalo tumejenga ghorofa, tunarudi tumejenga ghorofa.
Wafungue gate wewe, tumekuja.
Sycophant wa William Ruto, Didmus Barasa taabani in Bungoma County. You see guys, Didmus Barasa anatafuta hii kiti ya ugavana in Bungoma County. Na wakati wa uchaguzi Wetangula ndo kusema kutokea kwa MCA, Member of Parliament, Senator to Governor, Wetangula ndo kusema juu kijana yake anafanya kwa ballot papers. So do you think Didmus Barasa atapewa hii kitu na Wetangula? Juu Tim Wanyonyi brother yake Wetangula pia anasimama. And anasema aje? Anasema ya kwamba wale ambao watakuwa wanafanya ufisadi kwa offices za county government za Bungoma watakuwa wanatimuliwa. Na kabla usikize Tim Wanyonyi guys, kumbuka pia Didmus Barasa anajaribu kufight na Tim Wanyonyi in Bungoma County.
Bakhaungana basecha tisa, baungana khubela omufubi we Barasa ino sio munane sebanyala ta, sebanyala ta.
Nataka usikize Tim Wanyonyi kisha usikize Didmus Barasa jinsi ambavyo ameanza kulecture viongozi. Juu amesense kwamba wanaenda kupokonya hii kitu, yeye hatafaulu kuwa governor wa Bungoma County. Juu yeye amekuwa sycophant wa William Ruto, yeye amekuwa akisupport finance bill, yeye amekuwa akisupport impeachment ya Rigathi Gachagua, na Wakenya walijamu. Even Bungoma residents walijamu.
And that is why I say my politics about politics of participation. Sio politics of listening ama kuwa commanded ama kuwa supervised. Lazima nisikize kwenu na tufanye hiyo. Hata tukifanya budget, Mheshimiwa Speaker here ndio wao wanafanya mambo ya budget. Wakikaa wakisikiza nyinyi, nyinyi ndio mtamwambia sisi tunataka pesa iwekwe hapa. Tunataka pesa iwekwe hapa. Na hiyo mambo ndio itafanyika. Sawa sawa? Na hayo ndio mimi nataka kuwatangazia hapa leo. Kwa hivyo mimi nakuja kwenu, nimenyenyekea, nataka kuomba nyinyi tafadhali msipatishe uongozi wa kaunti tena. Nataka mchague watu ambao watawafanyia kazi na mridhike, si ndio? Tunataka kuona wale viongozi watabadilisha maisha ya watu. Na mimi sitakuja kwenu kama watu mnafanya kazi hapa town ati nataka kukomboa nyinyi muende mchape watu, hamtafanya hiyo. Sawa? Tutafanya siasa ya kuongea na watu, siasa ya kuconvert hata yeye mwenyewe ako stubborn hatusikizi. Sawa sawa? Lakini kama unajua hauwezi kuwa kwa kambi yangu, wewe enda tu mrengo yako, sitakuzuia kwa sababu hiyo ni haki yako. Sawa? Lakini ukitaka kufanya kazi pamoja, tutembee hiyo barabara na utaridhika na utakuwa sawa. Mimi nimekuwa mjumbe huko Westlands na mara kwa mara, unajua Westlands si watu wa jamii yetu, ni watu tofauti sana, lakini tukiwa kule unafanya kazi na kila mtu. Kwa hivyo vile mko hapa, najua mko tabaka mbalimbali. Mimi I'll not discriminate against tribal lines, religious lines and any other thing. I will take you as you are. If you come to me mnasema nyinyi ni watu wa Sagoi, nitawasikiza. Kama kuna jambo ambao mnataka tufanye na tunaweza fanya, tutafanya. Sawa sawa. Kama hatuwezi fanya, tutawaambia vile mambo itakuwa, ili tuweke kila kitu wazi. Nataka kuhakikishia kwamba ile ofisi yenye mimi nitaongoza, kama kuna mtu yoyote katika ofisi yangu atakaa kudhulumu watu, huyo hatafanya kazi hapo. Sawa? Na kama tutakuwa na binadamu yoyote ambaye nimepatia yeye kazi, alafu kazi yake ni kuibia wananchi, pia hatafanya kazi kwa ofisi yangu. Because tunataka ku eliminate all forms of corruption. Tunataka kutoa wale watu ambao wakikaa kwa ofisi kazi yao ni kujinufaisha wao, yet they are being paid a salary ile nyinyi mmelipa ushuru, si ndio? Umelipa ushuru alipwe, lakini yeye anakuibia. Mtakubali hiyo? Hapana. Tunataka kuona Bungoma ing'are. Tunataka kuona hata nyinyi mkiendesha magari kwa barabara zikuwe sawa, si ndio? Na nirudi nyumbani kwa sababu nataka nikuje nifanye mambo ambayo itabadilisha maisha yetu. Sawa sawa? Ndio. Mimi nataka sisi, nyinyi wafanyikazi, na nyinyi mnakutana na watu wengi in a single day. You meet so many people. Na hao watu mnakutana nao, wengine pengine wanatoka nje ya Bungoma, wengine ni wa Bungoma.
Wengi ni wa Bungoma, si ndio? Tunataka nyinyi mkiwa huko nje mkuwe mabalozi wangu, mhubiri neno huko nje. Word of mouth is more powerful than anything else. Ile kitu inatoka kwa mdomo yako. Wale wanaendesha pikipiki, najua kitu, kama umebeba mtu kwa mkongo na unamwambia sisi hapa tuko hivi, atakusikia. Wale mnapanga watu kwa matatu, ukisema hivi watu watakusikia. Wale wanaendesha taxi, najua mkiongea watawasikia. Si ni ukweli? Kwa hivyo hii ni foundation ambayo mimi nataka kuweka. Tuanzie hapa tukienda mbele. Bungoma is a rich county. Bungoma receives pesa namba 3 kwa kaunti zote Kenya kwa wingi. Kwa hivyo tunataka kuona ile maendeleo inakuja Bungoma inafanana namna gani. Tunataka kuona watu wetu wamebadilika, si ndio? Hata wale mnapanga magari za watu, siku nyingine upange gari yako. Inawezekana. Yes. Inawezekana, si ndio? Ni kimipango tu, tukikaa chini kama wewe una matarajio fulani, useme mimi nilikuwa nimeona hivi, tukipanga hivi tunaenda hivi. Kazi yetu katika county ni kugenerate rasilimali, tutengeneze mambo, tufanye watu waanze ku, unajua lazima ukuwe tajiri kwa njia fulani. Lazima ukuwe na pesa mfukoni. Ukitoka kazini ukienda nyumbani lazima ubebepea familia yako kitu, si ni kweli? Sasa mazingira ya kufanya kazi ndio lazima tuangalie zaidi. Hiyo mazingira iko namna gani? Lazima tuweke order. Kama there's no order, hamtafanya kazi, si ndio? You will not work in a chaotic situation na you expect ati mnapata biashara. Kama muko disciplined, mtapata wateja, watakuja tu kwa wingi na mambo itakuwa sawa sawa. Na nataka nyinyi mkifanya kazi na county government iwe structured, alafu mnajua ya kwamba this is what is expected of us, na hii ndio tunatakana tupate kutoka kwa county government, kwa sababu sometimes tuna collect ushuru kwenu but hakuna services, si ni kweli? So we want to reciprocate that. Kama tunachukua ushuru kwenu, lazima we make sure you are also comfortable. Hatutaki kuja ati mmesimama stage mahali mnakuja mnafurushwa na askari, mnafanywa nini? Hapana. Tunataka kuangalia wale SACCOs na ziko zina exist, tutawasaidia namna gani hizo SACCOs zikuwe na nguvu. Sawa sawa. Na mimi nikiwa Tim Wanyonyi, mimi matarajio yangu sana sana inakuanga to empower people. How do we empower somebody avuke kiwango moja aende kiwango ingine? Kwa sababu kama unafanya kazi huwezi kuwa mahali pamoja forever. Lazima uende step ya pili, ya tatu, ya nne hivyo, si ndio?
Unaona guys, so huyo ni Tim Wanyonyi. And kabla usikize Didmus Barasa and show my like video, na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Huyu ni Didmus Barasa amejamu. Juu amesense kwamba anaenda kufanya nini? Anaenda kupelekwa nyumbani. Sikiza.
Bakhaungana basecha tisa, baungana khubela omufubi we Barasa ino. Sio munane sebanyala ta, sebanyala ta. Iko mwingine amekuja hapo mgeni, anakaa kama mtalii, Bungoma hii hajui, alafu anatembea. Ukitaka kujua mtu, the definition of a conman, the definition ya mtu ambaye hajielewi ni mtu ambaye hataki kuitwa jina ya baba yake. Have you ever seen anybody that runs away from the name of his father? Mwingine amekuja mtalii, anatembea, anatoroka jina ya baba yake. Mimi naitwa Didmus Wekesa Barasa Mutua, siko namna hiyo? Lakini ukiona mtu ambaye anaogopa jina ya baba yake, hataki kuitaja, ujue that is a high-end conman ambaye anataka kukoni watu ya Bungoma, ambaye anataka kujificha. Huyo ni mtu ambaye wakati mwingine unapata mama ambaye ako na watoto yake, Akiona watoto yake sio wasafi, sio sura mzuri, na mama anaenda safari, anaomba watoto ya jirani amshike mkono atembee na yeye. Watoto yako hata kama ni wachafu, ukienda safari washike mkono, enda na wao. Usiende na wakuomba. Ama namna gani? Wewe kama ni kijana na umefika umri ya kuoa na unatafuta mzazi ya kuenda kwa kina msichana kukuombea msichana, kwa desturi na mila ya jamii yetu ya watu ya kuishi sehemu hii, hata kama baba yako ni mlevi, mnunulie suti, aoke vizuri, uende na yeye useme huyu ndio baba yangu. Lakini usimfiche, uachane na yeye, alafu uende uchukue mwalimu jirani ambaye sio baba yako ati aende kukuombea msichana. Mtu ambaye hataki kutumia jina ya baba yake, that is a conman. Na amekuja, wengine wanakuja hapa wanaambia wananchi ati hao ni wazuri sana, ati mimi sio mzuri. Nataka kuwauliza swali, vile mtanijibu hivyo ndio vile nitafanya. Si nyinyi mmesikia Governor Ken Lusaka anamaliza miaka yake 10 kama governor ya Bungoma, anaenda kufanya kazi nyingine ya serikali, si mmesikia? Nyinyi mkiona hii kiti ya governor ya Bungoma, mimi naweza ama siwezi? Mimi niendelee mbele ama nikwame? Niendelee mbele? Hii kiti ya governor anatosha ama sitoshi? Niendelee mbele? Nione wale wa kusema niendelee mbele, niendelee mbele, niendelee mbele, niendelee mbele. Kwa vile mmesema niendelee mbele, mimi siwezi rudi nyuma. Mimi sitatishika na majina yeyote, hata kama ni majina kubwa. Pia mimi baba yangu wa mbinguni Yesu Kristo ni jina kubwa.
Na hii kura haina vita. Wananchi hawa wako na akili kuliko hata yetu sisi wenyewe. Hakuna haja ya kuleta vita, propaganda ingine mingi. Sisi tunataka tufanye kampeni ya amani. Mimi tayari nimeanza kuzunguka kila sehemu hapa Bungoma. Timu pia nakukaribisha, uko huru kutembea kila pembe yote ya Bungoma hii, kwa sababu Bungoma hii yote sio kaunti ya mtu yeyote. Hii ni kaunti yetu sisi wote. So wale wote ambao wanatafuta hii kiketi ya gavana ya Bungoma wanaruhusiwa kutembea hapa Kimilili. Abole weniyo hamuita. Mimi nimesema na tayari nataka kurudia hapa siku ya leo. Kama sheria ambayo inaweka CDF itaendelea kuwa vile iko saa hii, mahakama ilisema mara ya mwisho ya CDF kuwepo ni mwaka ujao tarehe 30 mwezi wa 6. Hivyo ndio kulingana na sheria ambayo koti ilitoa. Ingawa sisi wajumbe tunajaribu kubadilisha sheria ili tuiweke katika katiba ya Kenya. Lakini nimesema hata kama iko namna hiyo, mimi nimesema by next year mwezi wa 6 shule zote za primary hapa, niko na shule za primary 68, shule zote za primary, hakuna shule ambayo itakuwa na mjengo ambaye ilijengwa miaka ya 1960s, miaka ya 1970s, na tayari tumeanza kufanya ile kazi. Saa hii ukienda Kimilili RC Girls, kazi inaendelea. Kimilili DEB, kazi inaanza wiki ijayo. Kamusinga AC, kazi inaendelea. Tutarudi hata kama kuna mahali ambayo tumejenga ghorofa, tunarudi kwa mahali tumejenga ghorofa, kutoa shule ya zamani, kuweka tiles kwa madarasa, kuweka kabro, ndio Kimilili hii ikuwe a center of excellence. Nyinyi watu ya Kimilili, nataka msikuwe na wasiwasi. Mkiona wageni wanakuja kutafuta kura hapa, msikuwe na wasiwasi. Hii Bungoma iko free kwa kila mtu yeyote. Hawezi weka kifuli ati mtu asikuje kufanya kampeni hapa. Wale wanakuja kutafuta kura hapa, muwakaribishe, muwapigie makofi, kwa sababu mimi pia naenda kwao kutafuta kura. Lakini wakati ikifika 2027, mbivu na mbichi itaamulika. Mbivu na mbichi itaamulika. Na nyinyi mkae hivyo, muendelee kunipenda kwa hali hiyo, ili 2027 ikifika, wale ambao wananidharau ambao mimi niko na mwili mdogo, wale Haijulikani. Baba yangu jina yake haijulikani. Mama yangu jina yake haijulikani. Ati kwa vile mimi ni kijana ya mjane, nyinyi mkikaa nyuma yangu, asubuhi saa 2 ni kilibili Mungu.